Kundi moja la vijana katika kaunti ya Trans Nzoia limeanzisha harakati za kuwahamasisha vijana wenzao kuepuka matumizi ya dawa za kulevya na badala yake kujihusisha na shughuli zinazowaletea manufaa. Wakizungumza katika eneo la Kiminini baada ya kuandaa mashindano ya soka katika eneo hilo, vijana hao walisema wameanzisha kampeni hiyo kufuatia ongezeko la visa vya vifo vinavyotokana na matumizi ya dawa za kulevya katika jamii yao. Walisema kupitia michezo vijana wanaweza kupata riziki na kuepuka uhalifu.
Understand in Kiminini constituency alone, this year up to date, we have lost 17 young people because of drugs. And it is so saddening that we can lose lives because of drugs. And I also want to say that my motivation, I draft my motivation from the former deputy president, Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua started a very critical and crucial war in the society, war against drug and substance abuse.
Tumekuwa tukiaward teams from all sectors, from number 1 to number 2 kwa kila awards. And then before tulikuwa tufanye to award, tulikuwa tunaongelesha watu kwanza mambo ya drugs. Mainly purposely mimi mwenyewe nilikuwa na act kama example. Kwa nini? I used to define the word drug. For example, a drug is any substance when you take it affects the normal functioning of the body. Number 2, nilikuwa pia nawaambia medicine, all medicines are drugs, but all drugs are not medicine.
Anatuhimiza tu tuache hizi drugs, to focus for another ways, then maisha itakuwa poa.
Mchezo huu umedhaminiwa naye Eric Wanyama akiwa na vita dhidi ya dawa za kulevya, na akiwa mahali hapa anasema vijana waache mihadarati, au sio ndugu?
Drugs sio poa, inaweza fanya maisha yako ikuwe fupi, tena sio poa. Si tumefurahia, tunasema ni asante.